Leo ni birthday yangu boss, unajua leo na siku yangu ya kuzaliwa, lakini sitofanya sherehe ya birthday mpaka tutakapomtoa Al Ahly.
Eh.
Maandalizi yote ya siku hii ya tarehe 20, ndugu zetu wa African Football League wamekopi asilimia kubwa kutoka Simba Day. Wanasema Simba Day huwa inafana, kwa hiyo huwa mnafanyaje? Mnamtumiaga nani? Mnafanyagaje? Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya kwenye maandalizi yao siku ile ya mchezo ni copy and paste iliyoboreshwa kutoka kwenye Simba Day. Kwa hiyo atakayeingia uwanjani saa 4 atakula maisha tu, burudani safi. Atakayeingia uwanjani saa 10 atakutana na burudani, ataenjoy. Atakayeingia uwanjani saa 12 atakutana na mechi moja kwa moja. Lakini kwa nini uchelewe kuingia uwanjani? Fika uwanjani mapema tuje tuenjoy kwa pamoja. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yaani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo ina mikusanyiko ya watu. Tunakwenda kubandika stika hizo, yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio ukisema bana mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalie sijui YouTube, lakini utaona gari nakatiza wa ibandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu, sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba 1 ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani. Na ili tuifikie hiyo nafasi, lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli, ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia. Yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wanafahamu ya kwamba kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatuwavusha, wakaenda kuongeza nguvu. Kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20, wakazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa. Uone ni kwa namna gani hata wao wanaishi kwa wasiwasi kwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba Sports Club kuwafunga Al Ahly wala sio jambo la kushtua, wala dunia haitoshtuka Simba tukimfunga Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili hapa Dar es Salaam. Tunachokwenda kukifanya safari hii insha Allah ni kumng'oa Al Ahly mashindanoni, ni kumtoa Al Ahly.
Kwenye African Football League. Tunafahamu ugumu wake, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo na kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tunakwenda kufa na Al Ahly tarehe 20. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwenye Super Cup amefungwa na timu ndogo tu USM Alger. Hata sisi tukiweza kung'ang'ania vizuri tunamtoa mashindanoni kiurahisi tu, lakini lazima wanasimba tushikamane katika mechi zetu zote mbili, ya tarehe 20 na mechi ya marudiano. Twende tukafanye kazi yetu ipasavyo. Al Ahly anang'oka. Yani, lini hiyo? Ijumaa, siku ya mechi uwanjani, eh? Njoo na njaa yako siku ya tarehe 20 utashiba Benjamin Mkapa.